Siku ya wafanyakazi, mwanahabari wetu Projestus Binamungu amefanya mahojiano maalum na mzee John Sonda, mfanyakazi aliyetumikia serikali kwa miaka 26. Mahojiano haya maalum yanajikita katika kutazama jinsi gani wafanyakazi wa muda waliostaafu wanaweza kuweka mchango wao katika kuboresha mazingira mazuri ya wafanyakazi katika sekta zote binafsi na serikali.
Mzee John Bujiku Sonda, leo tunapoadhimisha siku ya Mei Mosi tukitazama maelekezo ya rais wetu Dr. Magufuli ya kukatwa kwa asilimia 11 kwenye kodi ya mishahara ya wafanyakazi, pengine kwa taifa hili lina maana gani, lakini na kwako pia kama mstaafu na mfanyakazi wa miaka mingi?
Mimi kwanza, kabla ya maelezo hayo, namshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa wetu Rais kwa ajili ya kupunguza hiki kiasi kutoka kwenye mshahara wa mfanyakazi. Hii inaleta manufaa kwa mfanyakazi kwa sababu mshahara anaopata, hizi hela zilizopunguzwa zitabaki upande wa mfanyakazi. Wakati wa kupokea huo mshahara wake unaweza ukakidhi mahitaji yake.
Pengine ukipata nafasi ya kufanya maboresho katika sekta nzima ya ajira, unafikiri ni wapi hasa pajakaa sawa ambapo panahitaji marekebisho kidogo?
Niliyoyaona kwa wafanyakazi wajao kustaafu ambao watakuja, ningeomba na kupendekeza kwamba mtu anapotaka kustaafu, mtu aandaliwe mapema hayo malipo yake, kwa sababu siku hii ndio ya kuangalia shida za watu na nini. Mimi nimeliona hilo kwa sababu inachukua muda mrefu, mtu unakaa nyumbani, unakaa miaka mingi hujalipwa nini mshahara na ni malipo ya kustaafu.
Unajivunia nini wewe sasa kama mfanyakazi wa serikali ya miaka 20 iliyopita?
Mimi nimefurahia sana kwa sababu tangu nimemaliza shule na mpaka nikaanza mwajiri wangu wa kwanza ni huyo huyo na mpaka nimestaafu miaka yote hii. Kwa hiyo nafurahi sana na mpaka sasa. Ila kwa wale ambao wamebaki, ninaomba tu kwamba wakuu waweze kusaini mikataba ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuboresha mishahara.
Kwa zaidi ya miaka 30 yote ambayo umeifanyia kazi serikali, ni kitu gani ambacho usingependa kitokee kwa wafanyakazi wengine, au ni kitu gani ambacho hautokisahau mpaka leo?
Ni kule mtu unafanya kazi na mtu sasa hayuko muwazi, unafikiria kwamba huyu kazi ninayofanya ni njema, lakini sasa inafikia wakati unapokwenda kuomba haki yako, ndio inakuwa kwamba nimekuwa ni kama adui na hawezi kukujali. Hilo ndilo sitalisahau, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa nilipo, fedha yangu hiyo niliyoisema bado sijalipwa kwa muda wote huo.
Mimi nakushukuru sana. Asante sana na nakutakia Mei Mosi njema. Haya, shukrani.
Mungu akubariki sana katika shughuli zote.
Shukran Projestus.